The government of Elgeyo Marakwet has launched the use of technology in a bid to mitigate banditry along the Kerio Belt. Speaking at the Tot Police Station while launching a drone to combat insecurity along the Kerio Valley, Elgeyo Marakwet County Governor Wesley Rotich said the use of drone will help in tracing bandits who for long have used the rugged terrain to their advantage to cause terror. He noted that the drone would be operated from Tot Police Station for surveillance along River Kerio.
Ninajua ya kwamba hii drone, kulingana na vile tumefanya pilot testing, ninaona ni jambo ambalo inaweza kuchangia pakubwa sana kuweza kuimarisha usalama. Kerio Valley iko na challenges yake in terms of aina mabarabara vizuri ya officers kukiwa na jambo lolote hawawezi kureact na kuweza kufuatilia kwa urahisi kwa kuwa sehemu nyingi haina barabara nzuri.
Baada ya hii sasa mambo yatabadilika, na tunataka tuambie wezi wote ya kwamba sasa mambo yamebadilika, tubadilishe mtindo, tufanye kazi ya maendeleo ingine ya ukulima, tufanye biashara mazuri, tufungue masoko na tuache wizi, kwa sababu sasa ukijaribu tutakuona, na tukikuona tutakujua kwa sura, tutakujua kwa jina, na pia hata unaweza ukawawa, kwa sababu sasa askari wako na teknolojia nzuri na inafanya hadi usiku.
Hii kitu itasaidia kuangalia wahalifu wote. Kama kuna mhalifu Marakwet, itatusaidia pia kutrace huyo mhalifu. Kama ni wa Pokot pia itatusaidia kutrace hawa wakora.
Unajua sasa wakati hawa watu wanakuja vita ama kuiba, au ungejua ni njia gani wanapitia. Inaweza kuwa nyinyi mmeenda malishoni huku na washaenda the other side. Unaona? Lakini sasa hii drone wakati inakuja, wakiona kuna shida mahali fulani, hapo maaskari wanaingilia kati mapema.
Now, the members of the Geri Kombe community living in Kenya held a meeting to foster peace and promote development. Speaking at Sir Ali Muslim Club here in Nairobi, elders pledged to foster security and end perennial conflicts. Ahmed Hussein reports.